Kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao. Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao, unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Kwa hiyo lazima kufungua macho na kutoa ushauri wenye maana kwa nchi. Kwa hiyo nataka kusema wale wanyonge wa mtandaoni wanaopiga kelele hawasikilizwi, watatupa kula sisi? Kwenye mifumo yetu ya nchi ya Tanzania hata wakumshauri huna, kwa sababu vyombo vya dola vinasikiliza political wing. Vyombo vya dola vinasikiliza mwanasiasa aliyechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba, vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo, mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi, polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoa, usalama wa taifa. Muwe, yani tufike wakati tunakokwenda kuwe na sheria inayowaletea kujitegemea fulani. Niliita mimi semi autonomy, yani kujitegemea fulani. Yani mtengenezewe mazingira ambayo wakuu wa vyombo wote kuanzia wa kwanza, wa pili, labda watatu, wa nne pale, wasiondolewe madarakani hovyo hovyo mpaka sababu ya wao kuondolewa madarakani ipelekwe bungeni na kamati ya bunge ya mambo ya nchi za nje na usalama iangalie, je, hawa wakuu wa vyombo hawaondolewi kwa sababu wamelinda maslahi ya taifa? Ili sasa vyombo viwe na uwezo fulani wa kujisimamia vyenyewe peke yake. Inapotokea nchi haieleweki, wakuu wa vyombo wawe na uwezo wa kukaa wakaulizana, jamani, chini ya mwenyekiti wao CDF, mkuu wa majeshi, wanaulizana, jamani, kule nchi nakoelekea mnaona ni sawa? Hali hii mnayoiona ni sawa? Miaka 5 ijayo nchi hii ni sawa? Wawe na uwezo, an independent ability, a semi autonomy capacity ya kuweza kureason na kutoa maamuzi fulani ya kuziendea mamlaka. Wamwendee aliye kwenye mamlaka ya ofisi ya rais. Sio lazima wawe Samia. Watu wengine wajinga, kile ukisema rais wanakimbia Samia. Rais ni taasisi. Wamwendee taasisi ya rais, wamwambie, Mheshimiwa Rais, kwa tathmini zetu sisi vyombo tunakoelekea huku sio salama. Mheshimiwa, acha kuelekea huko, nenda kushoto. Waseme hivyo kuhusu uchumi, waseme hivyo kuhusu kilimo, waseme hivyo kuhusu umeme, waseme hivyo kuhusu maji, waseme hivyo kuhusu usalama, waseme hivyo kuhusu siasa. Unajenga nchi imara. Nchi imara inaanza na vyombo vya dola imara. Maaskofu wa Kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Ashamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Lakini pia kushambuliwa kule kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Kristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako.
Hebu niwaambie jambo moja. Kama nilivyosema kwamba kwa mfano wanachama wa Chama cha Demokrasia na washabiki wao, kuna wanachama na washabiki wao ambao huwezi kukana, wapo ni wengi, ambao wengine naturally wanaipenda Chadema lakini kula wangepigia Chama cha Mapinduzi, lakini wamesema no reforms no election katika uchaguzi huu. Je, viongozi wao, wanachama wao, washabiki wa Chadema watakwenda kupiga kula? Wewe unajibu hayo maswali. Lakini pia hebu angalia mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alipigwa risasi 16, 16 bullets akasurvive. Nataka ujue risasi 16 akasurvive. Na yuko gerezani. Kuna wale watu ambao si wa Chadema lakini wanahuruma sana Tundu Lissu. Si Chadema, wengine ni CCM, wengine hawana vyama, wanahuruma sana Tundu Lissu. Can you imagine mtu una swallow bullet, you swallow, unameza risasi 16 kwenye mwili wako. Anatembea, hata akitembea hawezi kunyosha miguu, lakini bado yuko kwenye siasa. Ile huruma ya watu, kuna watu wa Tanzania ambao wanaona huruma, hata mimi mwenyewe naona huruma. Je, watu hawa wanaomwonea huruma Lissu kwa hali alionayo, anakabiliwa na kesi hiyo, yuko gerezani, watapiga kula? Nataka ujiulize sana wewe kwamba mtu anapopiga fika wakati anaswalo risasi 16 na anaishi, haiwezi kuwa ni binadamu hiyo. Hiyo lazima iwe ni God's intervention, yani ni Mungu ameingilia kati for 16 bullets to be alive. Na tena umepigiwa Dodoma, uende mpaka Nairobi, uende mpaka Ubelgiji, na leo uko hai na unafanya siasa. Hicho kitu si cha kawaida. Mtu yeyote anayenibishia mimi ni kilaza asiye na mawazo ya kibinadamu. That is not normal. Mtu huyo si wa kawaida. Nataka nikueleze kabisa, si wa kawaida. Kwa hiyo nimesema, je, hao wapenzi wa Lissu wanaomwonea Lissu huruma na maisha alionayo na hali alionayo na anavyosukumwa sukumwa mahakamani, watakuja kupiga kura? Acha kwamba watatupigia sisi au watatupigia sisi, watapiga kura? Lakini ni declare interest. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nilipokuwa mbunge wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mneki wa Chama cha Mapinduzi, nimezunguka Tanzania nzima. Tanzania ina halmashauri kama 183. Mimi nimekwenda halmashauri 162 na majimbo yake na mikoa yake. Yaani nimefika kila jimbo, kila mkoa, kila wilaya. Na kila mkutano kwenye wilaya au kwenye jimbo nilisomba zaidi ya watu 200,000 na kitu. Nimefanya hivyo. Nimezunguka. Na kwenye kuzunguka kwangu nilikuwa najenga nchi. Najenga neno la Mungu kwa maana ya Kristo Yesu, lakini pia najenga nchi. Nawafundisha wananchi kumsema rais vizuri. Ulikuwa unaniona kwenye mikutano, na kuanzia leo nita forward hiyo link watu mwanze kuona mikutano yote niliyopita. Nilikuwa najenga, nawafundisha watu rais, kazi za rais na mambo mengine. Na hata mtu aliyekuja kufunga kanisa eti Gwajima amechanganya siasa na dini. Mbona wakati nafanya mikutano nchi nzima na kuhubiri neno la Mungu na mpongeza na rais, mbona hukusema nimechanganya siasa na dini? Kwenye mifumo yetu ya nchi ya Tanzania hata wakumshauri huna. Kwa sababu vyombo vya dola vinasikiliza political wing. Vyombo vya dola vinasikiliza mwanasiasa aliyechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba. Vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo mnielewe sasa. Kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi. Polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoa, usalama wa taifa. Muwe, yani tufike wakati tunakokwenda kuwe na sheria inayowaletea kujitegemea fulani. Niliita mimi semi autonomy, yani kujitegemea fulani. Yani mtengenezewe mazingira ambayo wakuu wa vyombo wote kuanzia wa kwanza, wa pili, labda wa tatu, wa nne pale, wasiondolewe madarakani hovyo hovyo mpaka sababu ya wao kuondolewa madarakani ipelekwe bungeni, na Kamati ya Bunge ya mambo ya nchi za nje na usalama iangalie, je, hawa wakuu wa vyombo hawaondolewi kwa sababu wamelinda maslahi ya taifa? Ili sasa vyombo viwe na uwezo fulani wa kujisimamia vyenyewe peke yake. Inapotokea nchi haieleweki, wakuu wa vyombo wawe na uwezo wa kukaa wakaulizana, jamani, chini ya mwenyekiti wao CDF, mkuu wa majeshi, wanaulizana, jamani, kule nchi inakoelekea mnaona ni sawa? Hali hii mnayoiona ni sawa? Miaka 5 ijayo nchi hii ni sawa? Wawe na uwezo, an independent ability, a semi-autonomy capacity ya kuweza kureason na kutoa maamuzi fulani ya kuziendea mamlaka. Wamwendee aliye kwenye mamlaka ya ofisi ya rais. Sio lazima wawe Samia. Watu wengine wajinga, kile ukisema rais wanakimbia Samia. Rais ni taasisi. Wamwendee taasisi ya rais, wamwambie, Mheshimiwa Rais, kwa tathmini zetu sisi vyombo tunakoelekea huku sio salama. Mheshimiwa, acha kuelekea huko, nenda kushoto. Waseme hivyo kuhusu uchumi, waseme hivyo kuhusu kilimo, waseme hivyo kuhusu umeme, waseme hivyo kuhusu maji, waseme hivyo kuhusu usalama, waseme hivyo kuhusu siasa. Unajenga nchi imara. Nchi imara inaanza na vyombo vya dola imara.